Wananchi kubebwa kwenye mikutano ya wanasiasa haijaanza leo na haifanyiki CCM.
Ni muda mrefu.
Labda kwa sababu ya ukubwa wa CCM namba yao inaweza ikawa kubwa kuliko vyama vingine vya siasa. Unanielewa? Hata ukienda kwenye ngazi ya kata kuna bodaboda zinakodishwa kumpeleka mgombea. Hazijaanza leo, hazijaanza jana, hazifanywi na CCM pekee, zinafanywa na vyama vyote vya siasa. Kule mimi nako juzi kulikuwa kuna uzinduzi wa kampeni za Chauma. Kulikuwa kuna bodaboda, yani sisi wakazi, kama ulikuwa unataka bodaboda siku hiyo usingeweza kuipata.
Ziko kwenye kampeni.
Unanielewa? Wakati CUF sisi kule kwetu Tabora kule Kaliua, unajua Profesa Lipumba anatoka pia Tabora pale Ilolangulu.
Tabora ya.
So Tabora kulikuwa kuna movement kubwa sana ya CUF na zao, lakini pia na uwenyeji pia wa mgombea mkubwa na mwenyekiti wa muda mrefu wa CUF Profesa Lipumba, kulikuwa kuna ushawishi mkubwa sana.
Ya. Ilikuwa yana nguvu sana
Na sisi ambao tunatoka Kaliua tumewahi kutoa mbunge wa CUF Magdalena Sakaya alishinda pale akamwangusha Profesa Kapuya.
wa CUF kabisa. Kapuya.
Unanielewa? Pale kwetu kampeni hizi bajaji kuandaliwa kwa ajili ya kampeni zipo. Again, wananchi wanachama kubebwa kupelekwa kwenye mikutano ya siasa haijaanza leo, haijaanza jana, haifanywi na CCM tu, inafanywa na vyama vingi.
Vyama vingine.
Tofauti yao ni moja tu, kwamba huyu anaweza akafanya kwa ukubwa, pengine kutokana na resources zake na ukubwa wa watu wake kwenda nao, lakini tunaona mpaka mikutano ya vyama ya ndani ya siasa watu wanasafirishwa. Mimi kwangu, as long as sio kitu, kwa sababu kama mimi sitaki kwenda kwenye mkutano,
Hawajavunja sheria yoyote.
Huwezi
there's no way,
Hujalazimishwa.
ukalazimisha na
no way unaweza kuja kunipandisha lori ukanipeleka kwenye mkutano ambao mimi sitaki kwenda.
kwenda kwenye mkutano. Na.